Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori ambayo kwa sasa ina trendi ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Mukoko Tonombe, raia wa Kikongo ambaye alijiunga katika kikosi cha Wanajangwani akitokea katika klabu ya AS Vita, ambapo tunaona aliweza kujiunga na sasa unavyoambiwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi huenda muda wowote baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa hapo tarehe 15 mwezi wa 12 2020 wakamtangaza kama mchezaji wao wa klabu ya soka ya Simba. Ifahamike uamuzi wa Simba umefikia baada ya mchezaji Gerson Fraga raia wa Kibrazil kurindimbwa na majeraha. Kwa hiyo kikosi cha Simba kimeona kinaelekea katika mashindano makubwa, basi huenda Mukoko Tonombe akafaa na akakisaidia kikosi hiko. Sasa unavyoambiwa, baada ya Yanga kusikia taarifa hizo, wameweza kutoa tamko kuhusiana na ishu ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Mukoko Tonombe kujiunga na kikosi cha Simba, kwa sababu ifahamike Mukoko Tonombe ni moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wanakipa kikosi cha Yanga nguvu. Akiwa tu ameweza kuchezea miezi michache, basi tayari ameshaweza kuonyesha uwezo mzuri akiwa na kikosi hiko cha Yanga. Sasa unavyoambiwa, cha kwanza tulimshuhudia moja kati ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara aliweza kutoa tamko kuhusiana na ishu ya usajili wa Mukoko Tonombe. Alisema hivi: "Hiki siyo kipindi cha usajili. Kipindi cha usajili wa dirisha dogo kikifika, tutafanya usajili wa kibabe. Kama huyo anayetajwa na kocha ataona anafaa kuja kucheza kwenye klabu kubwa, basi tutamsajili." Mchezaji huyo si mwingine ni Mukoko Tonombe. Pia Haji Manara akasema Disemba 15 tutafanya usajili wa kushtua katika taifa hili. Taifa hili litasimama kupisha shughuli kubwa ya mchezaji mkubwa kuhamia klabu kubwa. Wanasimba wajiandae kwa mchezaji wakubwa wenye matamani ya kucheza Simba. Hapa akiwa anamaanisha si mwingine ni Mukoko Tonombe, ambaye hapo taarifa za awali zilikuwa zikisema kwamba mchezaji huyu Mukoko Tonombe ana mkataba wa miaka 2 na kikosi cha Yanga, lakini kwa upande mwingine kuna taarifa zinasema kwamba Mukoko Tonombe ana mkataba mkubwa na kikosi cha Wanajangwani. Lakini kwa upande mwingine tumshuhudia jana wakala wa Mukoko Tonombe aliweza kuonekana na moja ya viongozi wa kikosi cha wekundu wa Simba Hans Poppe, na ikazua mjadala mtaani. Lakini ukiachana ishu hiyo, basi baada ya Yanga kupokea taarifa hizo kupitia kwa afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli, ameweza kuzungumzia tetesi za Mukoko Tonombe kusajiliwa Simba. Unavyoambiwa, cha kwanza amesema hivi: "Mukoko alisaini Yanga mkataba wa miaka 2, ilikuwa mwezi Agosti na kila mtu anajua hilo. Iweje leo kuna timu inasema inamsajili?" Hayo maneno ya Hassan Bumbuli hususan katika sakata la mchezaji Mukoko Tonombe kusajiliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Vile vile tulishawahi kushuhudia sakata kama ilishaanzia kwa mchezaji anayefahamika kwa jina Bernard Morrison. Pia Yanga walishawahi kusema kwamba walimpa mkataba wa miaka 2, lakini mwisho wa siku mchezaji anayefahamika kwa jina Bernard Morrison akaangukia katika mikono ya Simba na sasa ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo huenda tena tukashuhudia kwa mara ya pili tena sakata la Mukoko Tonombe likajirudia kama lile la Bernard Morrison, ambapo tulishuhudia liliweza kutikisa sajili za Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaweza kusema ni usajili ambao ulisumbua katika historia ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Mukoko Tonombe ndiye chaguo sahihi na ataweza kustahili kucheza katika kikosi cha Simba? Kwa sababu tayari wadau wengi wa soka nchini washapanga mfumo, yaani pale katikati atakaa Mukoko, atakaa Mkude pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Chama akiwa mbele yao. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako kutokana na ujio wa Mukoko Tonombe katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na tumeshuhudia Yanga wameweza kutoa maneno yao. Wewe unaona vipi hii issue imekuwaje? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.